Yes, yeah. Mtazamaji wa Bongo Touch, kama kawaida, mara nyingi huwa tunakusogezea zile update ambazo zina make headline kwenye mitandao ya kijamii, hususan wewe kutufuatilia kwenye mitandao yote Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. Mbele yako ni Pacha Mondi. Nakumbuka interview ya kwanza ambayo ilienda mjini na mpaka sasa hii itakuwa ina views zaidi ya milioni ya Pacha Mondi. Ni moja kati ya video ambayo ilifanya vizuri sana, tulimuona kwa Harmonize na vitu kama hivyo, na tukafanya naye interview ya kwanza. So leo tuko naye hapa baada ya kuona trending story nyingi sana zimeendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na tunajiuliza kwa nini alikuwa amepotea. Watu wengi wakawa wanasema design kama Diamondplatnumz ikamchukua akamweka pembeni ili asimharibie brand, lakini leo hii tuko naye hapa. Lakini pia clip ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ni ile ambayo inamuonyesha Pacha Mondi akiwa zake kwenye sherehe na watu wanashangilia sana na kuona kile ambacho kinaendelea. Of course niko naye hapa Pacha Mondi, akwaje?
Fresh fresh.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona kidogo umekuwa sio yule kama ambaye tulikuwa tunamfahamu.
Aya, namshukuru Mungu, yani kuna vitu fulani ambavyo vimeongezeka. Yeah.
Sawa. Baada ya kuona baadhi ya clip zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii nikasema labda Pacha Mondi anataka kuifunika ngoma ya Diamondplatnumz ambayo ameiachia leo ambayo inafahamika kama Nitaanzaje. Hizo plani uko nazo?
Yeah, tunajua mwanangu, role model wangu yupo, akifanya kitu na mimi natamani nifanye kitu kama yeye. Yeah, akifanya kitu kikubwa na mimi nataka nifanye kitu kikubwa. Yeah.
Tumeona watu wanashangilia wanasema Diamondplatnumz amefika na nini na nini. Vipi washikaji wenyewe kutoka WCB au Diamondplatnumz au uongozi wake haujakucheki kusema labda design kama unaharibu brand?
Hapana. Hapana. Yeah.
Na maisha yakoje sasa, kwa sababu brand yako imesimama kama ya Diamond, watoto ukipita wanakuita Diamondplatnumz, umejipanga vipi na mikakati yako inaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu kwa sasa hivi, ndoto yangu ambayo nilikuwa naifikiria kila siku, maana kipaji cha kuimba namshukuru Mungu ninacho, la ndoto yangu naona imekamilika.
So unagoma?
Yeah, sasa hivi hata juzi jana nimeachia ngoma yangu ya inaitwa Umamae. Yeah.
Inahitaji?
Inaitwa Umamae.
Maana yake nini?
Umamae yani ni kama mfano wewe unatoka unaenda sehemu na mshikaji wako, uko naye mnakula raha nini, alafu mshikaji wako yule mwanamke labda anakuwa na tamaa hivyo, akiona wanaume wengine wanaingia, anaona labda kuzidi kipato nini hivyo, yani kidogo tu kashalainika, yani analeta umama tu, yani vitu fulani vieleweki, yani umama, yani huo ni umama. Yeah.
Kabila gani?
Yani Kiswahili tu cha kiuni tu, umama ya.
Na ngoma umeifanyia wapi?
Ngoma nimefanya kwa Makodi. Makodi ndo nimerekodi pale. Yeah.
Design kama kuna baadhi ya watu ambao waliwahi kuja na wakawa wanamkubali sana Diamondplatnumz, wakawa ni mafans wakubwa sana na Diamondplatnumz aliweza kuwasaidia katika namna moja ama nyingine. Kwa nini unahisi kwako imekuwa ngumu sana? Ni kwa sababu labda unafanana naye kabisa katika asilimia zile ambazo Watanzania na mashabiki wanaziona?
Hicho siwezi kujua, lakini ninachokijua ipo siku tu kama Diamond tutaonana na mambo mengine yataendelea. Yeah.
Unahisi ni kwa nini support inachelewa kufika kwako?
Support tunajua mwanangu, mimi waga naamini kila kitu ni mpango wa Mungu. Yeah, siku muda utafika kitafanyika. Yeah.
Umesikiliza lakini ngoma ya mwanao?
Haya ngoma kali. Yaani Diamond hajawahi kuachia kitu kibaya, hapana. Yeah, kwa sababu mimi ni mshabiki wake, waga namkubali sana na ni mtu ambaye waga ananifananisha naye. Yaani hajawahi kuachia ngoma mbaya au kitu kibaya, hapana. Kila akiachia kitu lazima kiite. Yeah.
Labda umejaribu sasa kuomba support kwa sababu nimekuona una shoot video yako ya ngoma yako hiyo mpya. Hujajaribu kuomba support yoyote ili ufanye labda video kali zaidi?
Sapoti namshukuru Mungu, sapoti inatakiwa kuomba kwa watu ambao labda wamekuzidi uwezo. Mfano Diamond anajulikana na watu wengi, anafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kuomba sapoti kwa watu ambao wamekuzidi sio mbaya. Yeah.
Baada ya kufanya ngoma pamoja na Harmonize na ukaonekana kwenye kipande ambacho kinasemekana Simba Zee na vitu kama hivyo, stories ziliishia hapo, kulikuwa hakuna tena muendelezo?
Story ziliishia hapo ya nikaamua nitulie kwanza, nitafakari, nifikirie kitu gani ambacho natakiwa nikifanye kweli. Sasa hivi watu wananijua kama nafananishwa na Mondi ya. Sasa kitu gani ambacho nataka nikifanye ili watu Wanikubali kama Mondi. Kwa hiyo nikaamua nifanye kitu kama mziki, sababu mziki ambao ni kitu ambacho kiko ndani ya nimeamua kufanya ndo nafanya.
Nyimbo yako nani amekuandikia?
Nyimbo yangu nimeandika mwenyewe, lakini kuna idea za watu wengi. Ya siwezi kusema idea yangu mwenyewe hapana. Sababu ukienda studio kurekodi nyimbo lazima utakuta hapo unaenda na idea zako mwenyewe, ila kuna watu watakwambia bana, hapa toa hivi weka hivi, ila hapo ukifanya hivi itakuwa kali zaidi. Sio ile ukifanya kitu kama hicho kwa hivyo inakuwa fresh yani.
Mzee, sasa hivi una mabodyguard yani wanakuzunguka.
Ya, namshukuru Mungu, wapo wengi, sio huyu tu hapana, sio huyu hapa, wako wengi. Wengine wapo, lakini kuna sehemu wanakuja, sio mbaya.
Unawalipa bei gani?
Kusema kweli nawalipa hela kama 500,000 hivi. Sio mbaya, na ameridhika na kipato hicho, fresh.
Kwa hiyo hapa aliyoko nyuma yako ndio official bodyguard wako
Ya, huyu ndo official, yani sehemu yote nilipo huyu lazima awepo, nikienda kwenye matukio nini lazima niwe naye.
na anakula 500,000.
Ya, 500,000. Ya.
Sasa Pacha Mondi, watu wanajiuliza una mchongo gani mwingine mjini?
Mchongo zipo za kusema eti labda hapa na pale, pambana kidogo kidogo riziki zinakuja, lakini kuna mtu ambaye ninaye sasa hivi ananisimamia kidogo, hela zinakuwa ipo.
Kuna wasanii ambao wako kwenye record label, kuna wakina Ibra, kuna Zuchu huko, umeelewa bana, wanafanya muziki na wenyewe. Umejipanga vipi kucompete nao?
Sababu sasa hivi ndo nimeamua kuingia kwenye game. Kwa hiyo sasa hivi lazima tupambane wote. Ya, nakuja na mimi tufanye kazi. Akiachia ngoma kali na mimi naachia kali. Akifanya hivi na sisi tunafanya. Kwa hiyo hapa tunaendana nao. Siachi game sasa hivi. Ya.
Okay, nataka uniambie mtaani sasa watu wanakuchukuliaje kwa sababu tayari brand ni kubwa sasa, au sio? Mtaani unaishi vipi?
Mtaani namshukuru Mungu sababu brandi imekuwa kubwa kweli, sababu kila nikipita hapa na pale watu wengine hawajuagi kama mimi ni Pacha Mondi, wanajua ni Mondi mwenyewe. Mondi inakuaje sijui na nini, mbona hapa leo? Siku moja tu sio mbaya, nimekuja tu kutembea mazingira haya hivyo. Yeah.
Tumalizie malizie basi kwa sababu tumesikia ngoma yako umeiachia, lakini pia kuna baadhi ya watu wanataka kusikia flavor yako. Sasa tunaweza tukapata kionjo kidogo?
Sio mbaya, mtasikia ya. Wa mbele mbele, wa nyuma nyuma, wa katikati anakata kwa kuchutama. Wa mbele mbele, wa nyuma nyuma, wa katikati anakata kwa kuchu. Sasa tunakwenda mbele mbele mbele, sasa tunarudi nyuma nyuma nyuma, sasa tunakwenda mbele mbele mbele, sasa tunarudi nyuma nyuma.
E bana, unamsikia Diamond fulani hivi anakuja alafu anakataa.
Yeah.
Tuambie bana, ile kazi yako ambayo tulikuwa tunaifanya kabla hatujapata huu maarufu, tunaendelea nayo au ndo tumeipiga chini?
Kazi ipi? Sijui wanangu mambo mengi yanatakiwa.